Vijana maraya ni inzi. Ukiona wanakufuatafuata wengi, kwa sababu kama ungekuwa mzuri wangekufuata wakukuoa, wangesema wakuoe. Sasa we kila naye kunani wanaingilia hiyo gia kwamba nataka nikoe kweli, serious. Nani alikwambia vijana hawakwambia hatuko serious? Kijana yeyote ni mamba. Mnafahamu mamba? Crocodile. Kwa Kifaransa mnaita nini? Crocodile. Vijana wengi ni makrokodi. Krokodili akiwa kwenye kutafuta, haleluya, akiwa kwenye kutafuta kijana huyo krokoni, akiwa kwenye kutafuta ni mpole, ameokoka. Umai kumuona wangapi wamai kumuona mamba? Hata kwenye video umai kumuona akiwa kwenye mawindo anapiga kelele, hata maji hayatikisiki, jicho liko pale linageuka hivi. Unaweza ukasema haleluya mamba, ukasema mamba ni mpendwa, anaenda maji hayatikisiki, utakuta paka unaweza ukasema nikitaka kunawa nikanyage juu yake ili ninawe, maana hana shida. Huyo huyo atakapokugeukia hutajua mguu ulienda saa ngapi, hutajua. Mabinti wengi hapa mnakubaliana na mimi, kijana maraya alivyo mpole, alivyo na maneno matamu, anasema macho yako kama gorori, shingo yako kama twiga, yani nikikuona nikinywa maji na kuona kwenye grass. Alafu anasema mrembo wewe, mimi nataka nikupe dunia yote. Sasa wewe anakupa dunia, si tukakae wapi? Tukakae wapi? Yani anakukabidhi dunia ambayo sisi tuko humo ndani. Ni mpole, anakwambia hizo nywele ukasuke. Kweli ukasuke. Hela sina, hela sio shida, kasuke. Unasema jamani, kaka Johni, kaka nani, kaka Isaya, kaka Daniel, si kaka nani, jamani mpole kaka huyu. Wewe mamba huyu anayekusuka ni mamba, anakununulia nguo mamba, anakuna viatu mamba. Subiri atakapokugawanya viungo viwili, na kisha kukata viungo, urafiki unaishi hapo.